Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ameuomba Mfuko wa Hifadhi ya Jamii NSSF kuwekeza kwa wenye viwanda vidogo vidogo ili waweze kupata mikopo, waweze kujikwamua kutoka viwanda vidogo vidogo na kufikia viwanda vya kati.
Ya awamu ya tano inahimiza viwanda, na sisi wasaidizi wake tunahangaika kuhakikisha viwanda vinapatikana katika mikoa yetu. Na kwa sababu hiyo basi viwanda hivi viko vya aina nyingi, lakini tuna viwanda vikubwa, tuna viwanda vya kati na tuna viwanda vidogo vidogo. Kwenye viwanda vikubwa tunaendelea vizuri, na Dar es Salaam nafikiri ndio mkoa wenye viwanda vingi tangu hapo awali. Viwanda vya kati tunafanya, lakini viwanda vidogo vidogo bado hatujafanya vizuri. Manake bado tunaendelea kuona jitihada zipi tuzichukue ili kuhakikisha tunaanzia kwenye viwanda hivi kwenda mpaka kufika hatua kuwa na viwanda vikubwa. Lakini viwanda vikubwa pia vinatofautiana. Kuna viwanda vikubwa vya ndani maana yake ya wazawa, na kuna viwanda vikubwa vinavyopatikana nje ya wazawa waliokuja kuwekeza ndani ya nchi yetu. Sisi tumeona ni vyema tuongeze kasi na nguvu ya kukamilisha ndoto ya Rais Magufuli katika kuwawezesha wenye viwanda vidogo vidogo ili waje watoke kwenye viwanda vidogo waje kuingia kwenye viwanda vya kati na mwisho wa siku wafike kwenye viwanda vikubwa. Na hao wengi wao ni wazawa. Kwa maelezo hayo mafupi, katika mkoa huu tuna zaidi ya viwanda vidogo vidogo 2000. Na viwanda hivi vidogo vidogo 2000 viko katika mazingira tofauti. Wako wenye mitaji midogo lakini wanatamani kuongezewa mitaji ili waweze kufanya vitu vikubwa zaidi. Na hawa wanazalisha bidhaa mbalimbali. Jana nimefanya mazungumzo na mkurugenzi wa shirika letu la NSSF na nimempa maombi yangu ya NSSF sasa iwekeze kwenye viwanda vidogo vidogo. Kwa maelezo hayo, ninayo furaha kuwatangazia wafanyabiashara wenye viwanda vidogo vidogo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kufika kwenye ofisi ya mkuu wenu wa mkoa, kukutana na afisa biashara, kueleza biashara ulionayo na kiwango cha fedha unachotaka uongezewe ili biashara yako itanue na ufike kwenye kiwanda cha kati na hatimaye kwenye kiwanda kikubwa. Fedha zipo, zimepatikana na zitakuwa na riba ndogo sana kama ambavyo maombi yetu tumeyapeleka, ili kuhakikisha wewe usikope kiwango ambacho ukashindwa hata kulipa deni kwa sababu ya riba kwa kubwa. Wafanyabiashara walioko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, ninawasihi tena wachukue fursa hii ya kuleta biashara zao na mchanganuo wao ili serikali ya Rais Magufuli kupitia shirika NSSF pamoja na ofisi yenu ya mkoa tuwawezeshe na kufanya mitaji yenu kuwa mikubwa na hatimaye kutimiza ndoto ya kuzalisha na kusambaza bidhaa zinazotoka ndani ya nchi yetu. Jambo la pili, naelekeza manispaa zote, tuna 10% kila manispaa. Na mimi katika manispaa zangu nazo 5. Tuna 10% katika kila manispaa zinazotengwa kwa ajili ya kina mama, zinatengwa kwa ajili ya vijana na zinatengwa kwa ajili ya walemavu. Na kwenye mkoa huu kwa kiwango cha chini kabisa tuna fedha isiyopungua bilioni 6. Manispaa zote, wakurugenzi, fedha hizo zitolewe kwa watu wenye viwanda vidogo vidogo ili tutimize azima ya kuongezea nguvu na hatimaye kufika kwenye malengo ya kutimiza ndoto ya Rais Magufuli. Jambo la tatu, ningeomba na nitoe rai kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga, sasa waanze tabia ya kuuza bidhaa zinazotengenezwa na wazawa badala ya kuuza bidhaa zinazotoka nje ambazo hata ndani ya nchi yetu zipo. Ni vyema sasa wakaanza kuuza bidhaa tengenezwa na wazawa. Faida zake ziko nyingi sana. Mojawapo ni kupanua wigo wa ajira. Ukiuza bidhaa inayozalishwa na mzawa, itakuwa rahisi zaidi mzawa huyo kuongeza idadi ya watu watakaofanya kazi kwenye kiwanda chake, na mwisho wa siku kupunguza tatizo la ajira lililoko ndani ya mitaa yetu, na sisi wenyewe kuwa watumiaji wa bidhaa inayozaliwa ndani ya taifa letu. Mwisho, jambo la nne, tuna mpango wa kuanzisha soko litakaloonyesha bidhaa zinazotengenezwa na wazawa kila mwezi mara moja katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Kwa wale wote ambao wana viwanda vyao vidogo vidogo, wana bidhaa nzuri ambazo hazijulikani, ni fursa yao kutangaza bidhaa na hatimaye wananchi kuweza kuwaunga mkono kwa kununua bidhaa zao.